Unaenda kuposa, kwanza unaazima joho, na wakati wewe una joho, unaazima noa, unaenda kwa makeke kama yote, afu zile hela zinakaa pembeni zinaonekana onekana, kumbe una kitu. Basi mtoto wa watu akikuona anachanganikiwa, bebi gari lako zuri, ambia na nimeagiza jengine la kazini, hili nitakuachia wewe, kumbe umekodi. Zamani tunazima mpaka redio. Nenda na uwazi, ukifika funguka, mwambie bwana, mimi bwana, kabla ya kuoa nao watoto wa mazoezi hawa watatu, watoto wa nje ya ndoa, sema. Utaona naye anafunguka. Hata mimi nao wanne, wawili wapo kwa babu na kwa shangazi, mkichanganya si familia hiyo. Sasa wewe unaenda kimya kimya, lazima mjuane. Lakini kitu cha pili, umuoe mtu mwenye hofu ya Allah, mwenye hofu ya Allah. We jazba yako dini, unamleta mtu jazba yake dunia, mtakuwa hamuelewani. Kimwambia raka mbili zinatosha, mtakuwa hamuelewani kabisa. Lakini pia usioe mtu wa kuunganishiwa unganishiwa. La mwisho, leo naongea kifupi sana. La mwisho, mnamjua mwanamke na we mwanaume ujijue, tujijue. Mwanamke alivyo ni mwepesi sana kusamehe, lakini mgumu kusahau. Ila mwanaume mgumu. Haya, mwanaume ni mgumu sana kusamehe, lakini mwepesi kusahau. Sasa mke wako unaweza ukafanya kitu akakusamehe, lakini hasahau. Usimwekee vitu rohoni, usimwekee vitu kabisa, ishi naye katika sura hiyo. Sasa unavyoishi naye katika sura hiyo, jitahidi wewe uwe mume rafiki, naye awe mke rafiki. Usiwe mume tu, uwe mume rafiki naye awe mke rafiki. Ili nini maana ya kuwa mume rafiki? Unajua mtu akiwa na rafiki yake hawafichani kitu. Binti anaweza akapata mimba shuleni, ujauzito wa bahati mbaya, amwambii mama yake, kwa sababu yule mama tu si rafiki, amwambii dada yake, lakini ana shoga yake anakwenda kumwambia. Na wewe nawe sasa unaishi na mkeo, anaweza kuona alama katika mwili wako wengine wote hatuwezi kuiona, lakini yala la asafi, japokuwa zile tarakimu nne za muamala wa Tigo Pesa au benki hajui, unanunua viwanja kimya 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 kimya, hajui. Mke wako ni mrithi wako. Kuna hatari, unamkuta mtu anaishi na mkewe kiuadui, hajui chochote kuhusu maisha yake. Kuna hatari wallahi, siku ukifa viwanja vyako wakachukua madalali, kwa sababu ndo wanajua. Nyumba zako wakachukua madalali. Angalia, kuna bwana mmoja alipata ajali akawa anakufa mbele ya mkewe, mke wangu nakufa, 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 lakini benki pale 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 nimeacha milioni 100, milioni 100, milioni 100, huyo kaondoka. Wakalia, wakazika. Mwanamke akasema, lakini nashukuru baba hajatuacha vibaya, katuachia milioni 100, nitasomesha watoto na mimi nitamalizia eda yangu. Watu wao alhamdulillah. Sasa ziko wapi milioni 100? Ziko pale. Wapi? Pale. Marehemu alifikia pale pale pale. Dunia ya leo, dada yako mzazi anajua zilipo, hakuambii, na wanaenda kuzichukua. Watoto wako wanakufa maskini, kwa nini unaishi maisha hayo? Maana ya zawaji ni mwili mmoja. Mke wako kuna baadhi ya mambo lazima umwambie. Hapo Majohe tuna kiwanja, mke wangu, hapa nina duka, hata leo nikiondoka na watoto. Huyo ndo mume rafiki, huyo ndo mume rafiki. Na ili apatikane kuwa mume rafiki, kuna mambo mawili tunakupa intro. Cha kwanza kabisa, wewe mume, jua madhaifu ya mkeo ili upate kumstiri, na yeye ajue madhaifu yako apate kukustiri. Yaani mfano mkeo hajui kusoma, basi ukimpeleka kwenu unamlembalemba kama amesoma, akijua atakupenda. Hilo ni rahisi, ila gumu zaidi ukishajua madhaifu yake wewe mwenyewe jua mapungufu yako wewe mwenyewe, jua mapungufu. Hapa ndo kesi, ndo ndoa nyingi zinafeli, na hiki ndo kimekusababisha umemchukia mkeo. Mke hajui mapungufu yake na wewe hujui mapungufu yako. Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu karrama Allahu wajha Alikuwa akizungumza, kana yukallibu kafahu wa yukhatibu nafsa, alikuwa anageuza viganja vyake na anaihutubia nafsi yake. Wewe unajua madhaifu yako, mapungufu ni kitu kibaya zaidi kuliko madhaifu. Mfano, mwanamke madhaifu yake maeneo matatu, jamani, hii ni ndoa eh? Maeneo matatu mwanaume hapendi mwanamke atoe harufu, maeneo matatu: mdomoni, kwa pani na kwenye nafsi yake. Hata unampenda vipi, lakini unakutana na ile kitu. Kuna kitu hapa kinaitwa subconscious mind. Subconscious mind ni zaidi ya memory card, ni kifaa kinahifadhi kumbukumbu hapa kichwani, kikishika akitoki. Alinuka siku moja tu, lakini kila siku unakumbuka huyu ananuka, huyu alinuka siku moja tu. Ndio maana yule tabiiyati mmoja asema wasiyati lmar'ati libnatiha, alimuhusia binti yake siku anaolewa, akaambia anna atyaba tib ma, mwanangu, manukato mazuri maji, jitahidi kachunge pua ya mumeo, wala yashumanna minki illa atyaba rihiki, asinuse kwako isipokuwa pua mzuri. Watu kifupi walikuwa wanafundana zamani, walikuwa wanafundana na ndoa zikawa zina mistari iliyoeleweka. Na we mwanaume una mapungufu yako, mke wako anakuvumilia tu, lakini ashaanza kukuchoka. Mapungufu kunuka pia kinywa kwa wanaume. Na mwanamke akikwambia mume wangu unatoa harufu kwa sababu ya sigara, mshagombana, unataka talaka wewe. Saida Aisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingia nyumbani kwangu, cha mwanzo ananikumbatia, kisha ananinyonya mdomo wangu, ananibusu, lakini cha kwanza alichokuwa akianza nacho mswaki. Hii ni suna. Leo tukirudi Ijumaa tukaanze kuwanyonya midomo inshallah, tusemeni inshallah. Hiyo ni suna. Wanasema mwanaume kwa siku itakiwa afanye mambo sita kwa ajili ya mkewe, nataja mawili tu. Wanasema jambo la kwanza kabisa, inatakiwa kwa siku umkumbatie mke wako zaidi ya mara 20. Umkumbatie, umkumbatie kwa mbele, umkumbatie kwa nyuma, kwa sababu kumbatizi la mwanaume lina vitamins. Si unaona hata watoto wadogo, baba kwa siku pamoja na ubize itakiwa umbebe mtoto mara hizi mara mbili, umkumbatie tena, uendelee mpaka afike miaka 11. Unatengeneza kichwa chake, capacity ya ubongo inatengenezeka. Kwa hiyo kumbatizi la mwanaume kwa mwanamke linaleta saka na tiba, lakini hili iwe ina maana, ziwe za surprise, sio za kumpangia, sio uanze kupiga simu, halo, aha, kota kuna shughuli, jiandae, nikija nitakukumbatia hatari. Wanasema iwe za surprise. Mama Aisha alikuwa mutahaidha, damu ya hedhi imemtoka. Mtume ambia njoo nikukumbatie. Akamwambia hitu ya Rasulullah, mimi mchafu. Ambia haidhatuki laisat biyadiki, bwana, hedhi haiko mkononi, njoo. Akawa anaenda anamkumbatia. Wanasema umkumbatie sana mke wako, alafu kwa siku umwambie nakupenda, kama unavyovuta uradi, nakupenda nakupenda, kwa sababu kisaikolojia wanasema kila baada ya dakika 3 mwanamke anasahau kama anapendwa. Kwa hiyo kidogo I love you, kama ni Kisambaa mwambie Kisambaa, kama ni Kichina mwambie, lakini mwambie nakupenda. Haya maneno haya tuliyasema siku za ndoa, jamani, tunawaambia sio? Tunawaambia. Nitoe mtihani, nitoe mtihani. Wewe unaona mchezo. Mtu mmoja alikuja msikitini akasema, nani? Maanake wanasema hivi kitaalamu, kila siku mke wako umtumie jumbe tamtam nyakati mbili muhimu, SMS tamtam wakati mbili muhimu. Ule wakati akitoka kulala pale, msukumie message, hapo mpo wote kwa pamoja. Mwambie mtamu wa samaki umle na wali. Andika maneno mazuri mazuri, utaona bwana. Alafu wakati akiingia kulala msukumie message pale. Sasa mtu mmoja akauliza tu msikitini, mnafanya hivyo, mnatumia jumbe? Ambia ndio, kweli ndio. Ambia haya, kila mmoja namuomba sasa hivi amsukumie mke wake message, amwambie I love you.
Amwambie nakupenda. Basi kila mmoja akatoa simu, tatata, I love you, I love you, I love you. Kama dakika mbili zikaanza kurudi message, tata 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 tata. Yule bwana akasema sasa kila mmoja ampe jirani yake simu yake, badilishaneni. Tusome jumbe hizo. Kila mmoja abadilishe, alafu asome message ya jirani yake kwa nguvu. Unaona mchezo. Iliporudi message ya kwanza, majibu yamerudi makubwa. Umeona hatari hiyo? Haujawahi kufanya vitu hivyo. Ya pili imerudi, samani we nani? Hajazoea. Na hapa tukifanya hivyo itakuwa haitokuwa tena. Hapa itazidi sasa, wewe umerogwa eh? Unajizima data eh? Mapenzi hakuna. Na mapenzi ni kila kitu. Mkipendana mpaka mnafanana wallahi. Sasa leo vitu vidogo vidogo tu tunawatweza hao wanawake, hatuelewani. Kwa hiyo ndoa ina umuhimu mkubwa. Na wallahi nikwambieni Waislamu, ukiipatia ndoa utaenjoy. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dunia ni starehe, lakini starehe yake kumpata mwanamke mwema, mwanamke mzuri, mkawa mnaelewana. Fuateni sana nasaha za kitabu cha Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya nasaha zimetuchoma kweli kweli. Allah anasema fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni wale mnaowapenda. Yani usimuoe mtu mpaka umpende, Allah anasema. Lakini shehe wako anakuambia shekhe, usiangalie uzuri, usiangalie sura, dini tu, hivyo vingine achana navyo. Huyu kakuchoma huyu. Mmenielewa jamani? Usiangalie uzuri tena. Qur'ani inasema angalia choice yako. Unajua mwanamke ana viungo 99 vya uzuri. Unavijua wewe? Vitatu ndo vikubwa. Swallu ala alhabibi. Aya cha kwanza unakijua? Unakijua? Niseme nisiseme? Ongeza 10 hapa ni mwage madini sasa hivi. Kiungo cha kwanza thadi yaiha, kile kifua cha mwanamke hatari. Wanasema sawadu adham 99%, kundi kubwa la wanaume wakikutana na wanawake, sehemu ya kwanza kutizama kifuani. Jamani, ndivyo sivyo? Wachache wataangalia vingine kwanza hapo. Na ukitizama hapo kuna ala hapo, wanasema mtu akipata fursa akatizama kiungo hiki hapa cha mke wake anapata vitamins, afya inakaa vizuri mwilini. Tumeelewana vizuri? Kiungo cha pili ndo inakuja sura, kiungo cha tatu ndo umbile lake. Na angalia Allah alipokuwa mwadilifu, hamnyimi vyote, atakosa hichi atakuwa na hichi, au akampa vyote. Sasa mwanamke ni saitimira yako, lazima umuelewe. Kama wewe unamtaka mweupe, hakikisha mpaka unampata mweupe. Kama unamtaka mweusi, hakikisha mpaka mweusi umpate, kwa sababu ukiingia chumbani unakutana naye, ukiingia bafuni unakutana naye, jikoni unakutana naye. Shekhe, kama hujamuelewa, dhambi ya kwanza ya kuhifadhi macho inakushinda. Tumeelewana vizuri? Utakuta ukitoka tu hapo nje ya msikiti shingo kama feni, watu waambia kulli lilmu'minina yaghudhu min absarihim, wewe unageuka kwa sababu umemwona mwanamke mweupe ndio unayempenda. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo hakikisha huyu mrefu mfupi ndio unampenda, kwa sababu Waislamu, nyumba inaweza ikaungua sababu ya shoti ndogo tu. Lakini mnaijua shoti ya mwili? Shoti ya mwili ni jicho. Ile jicho lile likitizama vibaya ndio linamsababisha mtu kwenda kuzini. Ahmad Shauki anasema hivi, kuna steji 5 za mtu kufanya zinaa. Steji ya kwanza nadhratun, ile kutizama tu. Nadhrat masmuma sahamu min sihami iblis faman tarakaha min ajlillah ablaltu lahu halawata al-iman yajiduha fil qalbi. Kutizama kwa sumu ni mshale miongoni mwa mishale ya Ibilisi. Atakayeacha kutizama kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu atampa utamu wa imani, atauhisi moyoni. Kwa hiyo jambo la kwanza Kwa sababu mke wako hukumridhia, unaanza kutizama. Dhambi kubwa hiyo, na macho hayashibi, na kilemba ulichokuwa nacho unatizama tu, nadharatun. Ukishatizama cha pili, fabtisamatun, unaanza kulegeza sura, unatabasamu. Cha tatu, fasalamun, greetings. Zinaanza sasa salamu, salamu alaikum. Utafikiri una imani sana tena, kwa sababu unajua ni salamu ya fitna, huitoi sawa. Swalaikum vijana we, swalaikum. Akiitikia tu wa alaikum, wanajiona wacha Mungu hao, wa alaikum salam wa rahmatullah. Basi kinachoingia fakalamun, maneno. Na vijana wana maneno shekh. Kwanza anasifiwa mwanamke, mashallah ulivyo, yani Mungu kakupa kila kitu, ila kitu kimoja hujapewa. Atauliza nini? Namba zangu za simu hujapewa. Unakwenda na maji. Baada ya hapo, famauidun faliqa. Lakini ukiwa una mke umemridhia, ghadhul basar itapatikana inshallah. Waislamu, wakati nao una mambo, lakini sadaka mmetoa kiasi kidogo sana. Karibuni katika bahari ya kuoa mathna wa thulatha wa rubaa. Tafiti zinasema wanawake ni wengi sana, lazima tuoe kwa wingi tupate kuwanusuru insha Allahu taala. Tunamwomba Mungu wote tuliobakia msikitini kwa subra zetu azisubirishe ndoa zetu insha Allah.
Amin. Amin.
Tulee watoto wetu, tusiache mayatima, na ndoa za watoto zetu pia zidumu, na wajane wote ambao wapo Allah subhanahu wa ta'ala awape wanaume. Na mimi ninaye mjane mmoja, nani anamtaka? Namaliza hapo, nikupe sifa zake. Yuko dada ambaye mashallah anasomesha kule Kipata, safi kweli kweli, sijui kama mpaka sasa hivi anasomesha, raia wa Kenya, anaongea Kizungu, anaongea Kiarabu, anaongea Kifaransa, ana usafiri wake, hataki chochote tu, ataka kuolewa na wanaume. Hicho kitonga anakipenda, anataka ndoa tu. Nani na nani yuko tayari kunusuru? Nani na nani mpo tayari jamani? Nilienda msikiti mmoja nikawaambia wote, wakanyosha mikono, wako tayari, wanagombania wenzenu, ila ana ila moja tu, ana miaka 72.